Alipoumbwa mwanadamu kulikuwa kuna kiumbe ametangulia, kama tunavyofahamu, ama kuna viumbe waliotangulia, malaika na majini, lakini kuna kiumbe mmoja baada tu ya kuumbwa mwanadamu na kutolewa amri, baada ya mtihani uliofanyika na amri ikatoka kwa mumeshindwa, msujudieni Adam. Kiumbe mmoja naye ni Iblis alayhi laana, akasema mimi siwezi kumsujudia huyu, kwa kibri na jeuri. Ingawaje amri ilikuwa imetoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa kuwa tayari ashajenga kibri na kujiona kwamba yeye nishajipima kujiona huyu na mimi tofauti yetu mkubwa sana, mimi nimeumbwa kwa hiki, kama majibu aliyoyatoa, khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Vipi nitamsujudia mtu ambaye kwamba ameumbwa kwa kitu? Tusende kwenye falsafa nyingi za watu kusema hata mchanga pia uzima moto, is it? Wengine wasema mtu moto pia, lakini nao wachoma mchanga ukawa jivu. Alhasil hatuingii huko, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa alipomuumba mwanadamu alisimama adui huyu. Aliposimama huyu adui akatangaza vita na huyu mwanadamu ambaye kwamba ameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alikula kiapo kwamba ewapo ya Rabbi, maombi yangu utayakubali, unibakishe mpaka siku ya mwisho, basi mimi hawa nitawaandama kuliani kwao, kushotoni kwao, mbele yao, nyuma yao, juu yao, chini mwao, nihakikishe nimewapoteza, hawataingia kwenye nidhamu yako. La ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin.